Ebana, wengi wetu tumekuwa tukisikia mapenzi ya jinsia moja, tena wengi wetu tukiwa hatuyajui yanavyoanza. Basi leo nakuletea stori ya kijana mmoja. Basi kijana huyu anaeleza kwamba nilizaliwa katika familia ya Kikristo, nikalelewa kwenye misingi ya dini na maadili mema. Baba yangu alikuwa mchungaji, mama yangu mwanamke wa heshima aliyesimamia familia kwa maombi na upendo. Kama mtoto nilihisi kuwa tofauti na wavulana wengine. Sikuvutiwa na michezo yao wala mazungumzo yao ya kishujaa. Nilipenda kuwa karibu na wasichana na mara nyingi nilijikuta nikivutiwa na wavulana wenzangu kwa njia niliyoshindwa kuielewa. Nilipofikisha miaka 16 nilikuwa nimegundua kuwa hisia zangu halisi. Basi hapo ndo hisia zile za kuwatamani wanaume zikaanza. Sikutaka kukubali ukweli huu kwa sababu niliogopa wazazi wangu, jamii na imani. Nilijaribu kujizuia, nikaingia kwenye maombi makali sana, nikafunga, lakini hakuna kilichobadilika. Nilipoingia chuo kikuu, maisha yangu yalibadilika sana. Huko nilikutana na Mike. Mike kijana mtanashati mwenye tabia za kileo, yaani tabia za kilevi. Alikuwa huru, akuficha mapenzi yake ya jinsia moja. Aliniambia, usijifanye mtu mwingine, jikubali vile ulivyo. Maneno yake yalinifanya nikatafakari sana. Haikuchukua muda mrefu kabla ya kuingia naye kwenye uhusiano wa kimapenzi. Kwa mara ya kwanza nilihisi furaha.